Bana, tupo na Simba Ulaya, pasi mingi mingi, pasi milioni. Simu yake kuipokea alipokea akiwa ibadani leo, ikiwa ni Jumapili ambayo mnyama anashuka pale Constantine kupapatuana na CS Constantine majira ya saa 1 kamili ya usiku kwa saa za hapa Afrika ya Mashariki. Unavyomuona katupia uzi wake hapo, shati lake la kitenge lakini likiwa lina nembo ya Simba Sports. Lakini vipi alivyowatazama watani wake Young Africans, mchezo ambao ulichezwa kwa majira ya saa 4 kamili za hapa nyumbani, sawa na saa 2 ya huko nchini Algeria katika jiji la Algiers. Simba Ulaya, pasi mingi mingi, pasi milioni. Wali gani kaka?
E bana, fresh fire moto mukide danga che shega wale wote kwa namshukuru sana Mwenyezi Mungu Mungu wa rehema. Nikiwa kama balozi wa Grand Care Tanzania Limited, niko fire, niko moto. Kwa kweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Leo kwetu sisi ni Majilio, Dominika ya pili ya Majilio. Kama kawaida yangu nimeshiriki ibada kama kawaida, na leo nimetimiza tena nachotaka niwaambie watu wangu wa nguvu. Leo nimetimiza miaka 12 na miezi 6 na Jumapili ya 3 bila kukosa hata Jumapili moja. Kwa kweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Kama kawaida yetu tulianza na somo la kwanza ilikuwa Baruki ile sura ya 5 aya ya kwanza mpaka 9. Alafu tukapiga somo la pili ilikuwa Filipi, wa Filipi 1:3 mpaka 6. Alafu tukapiga 8 mpaka 11, alafu tukamalizia Injili. Injili ilikuwa mwenyewe Luka. Injili ilikuwa Luka 3:1 mpaka 6, kitu kama hivi. Kwa kweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, nikiwa na afya njema tele, namshukuru sana Mungu wangu, niko vizuri kwa kweli, namshukuru sana Mungu wangu kaka.
Uko vizuri, lakini kama umenyong'onyea hivi au ni matokeo ya mtani yamekunyong'onyeza?
Mara nyingi mimi sio siri, mimi kwenye kimataifa nakuwa na timu yote ambayo inapeperusha bendera ya nchi, lakini kwa nyakati hizo wanazopitia watani na kwa nchi yetu, hali mbaya.
Hali tete.
Hali mbaya. Sio jambo la mchezo mchezo, sio jambo la kukebei kivile. Mtani anapitia nyakati ngumu. Nauliza mara mbili mbili, nyakati hizi zingekuja kwangu mimi ingekuwaje? Wanapitia nyakati ngumu sana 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 sana. Na onea huruma ndugu zangu, kama kaka yangu Aliwatani Hamza Mnyika, ni mtu wa football, Aliwatani Hamza Mnyika, namuonea huruma sana tena sana sana sana. Ndio football jinsi ilivyo, yametimia. Wakati mimi na washangaa watani, kwanza nilianza kuwashangaa kuelekea kimataifa kwenye dirisha kubwa la usajili. Watani kwenye dirisha kubwa la usajili, hapa ndo lipo bugi step. Wamebugi step tena, wamebugi step kweli. Yani ili step waliobugi ingekuwa labda kwa nchi zile ambazo zingine wahusika wote litakiwa sasa hivi kila mtu aache ngazi.
Haya ni ngazi ya uongozi.
Ndio maana yake wamefanya swala ambalo la kuja kuwaumiza watu wao.
Wang'atuke. Kwa nini usajili uliofanyika ulionekana usajili superb na unakwenda kuisaidia Young Africans kufika hatua ya nusu fainali?
Kaka, mchezo wa mpira unachezwa hadharani, kila mtu nafikiri anauelewa na anauona. Watani kama watani kwenye kusajili pale wachezaji dirisha kubwa. Unajua mchezo, narudia tena kuambia watu, mchezo wa mpira sasa hivi umebadilika. Hata watani ile timu waliocheza nayo jana, asilimia kubwa ina watoto wadogo, umri 18, 19, 20, 21. Huo ndio umri uliokuwa rafiki. Sasa watani walishindwa kuvizingatia hivyo. Kwanza mimi nawapongeza kwanza viongozi wangu, nampongeza sana mwekezaji wetu. Baada ya kuligundua hilo akasema nataka niitengeneze Simba yenye quality ya ubora wa hali ya juu. Nikasikia semaji letu Ahmed Ally Nikolaiza akasema tunakwenda kwa staili ya ubaya ubwela.
Ubwela.
Mimi nikajua masiala masiala bwana. Nikaanza kuona pale wanaanza kuwafatua watu kwenye 10 na kitu. Tukafika watu wote ambao mwana Simba mwingine, hasa wale ambao walikuwa hata mimi wananibeza. Nilikuwa naambia jamani, kuna wachezaji hapa wachezaji wao sio rafiki kwetu sisi, tushaenda nao sana kimataifa. Hii robo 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 robo, uwezo wao ushafikia tayari ukingoni. Lazima tuende na quality ya wachezaji wenye kujituma. Ili sasa asilimia kubwa wachezaji tulikuwa nao sisi hawajitumi, na source ya kuto kujituma au sababu ya kuto kujituma, umri tayari ushambatana na mvua. Tukaanza pale kufanya kusafisha, tukaleta wachezaji wenye umri mdogo 15, 25 ndio mwenye umri mkubwa, 24, 20, 18, 19. Kikosi kikatengenezwa kwenye quality ya hali ya juu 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 mno. Watani wakaona haiwezekani, wakaanza sasa kuchukua wachezaji ambao sisi tulishaona tayari age ishapotea, ishakwenda. Tena kwa nini nilizingatia hilo la kudili na umri? Asilimia kubwa wachezaji wetu ilikuwa dakika zikifika 90, kadiri muda unavyokwenda pumzi nayo inazidi,
Kukata.
yani pira letu lile linazidi kuwa slow slow na kwenda slow motion mpaka linakwenda slow bye bye genda. Viongozi leo nawashukuru sana, wameliona, wametupa wachezaji wenye quality ya umri mdogo na wana vitu vyote, vitu vya kisasa kutokana na umri waliokuwa nao.
Sasa kwa mujibu wa mazungumzo yako Simba Ulaya, unadhani kwamba viongozi hawakufanya tathmini hiyo ya kile ambacho wamekifanya na ndio ambacho kinawahukumu hivi sasa uwanjani kupata matokeo na kwa mtihani, hususan kwenye hizi mechi za klabu bingwa ambapo wengi walizungumza huku ndo pata onyesha kwamba Young Africans safari hii inavuja wapi?
Ndio maana yake hawakujua kwamba wache enyeshe tuone panapovuja. Wao kama wao walifanya usajili wa miemko. Baada ya sisi kuna baadhi ya wachezaji hatuna tena habari nao, wakaona wao wawabebe waweke kwenye timu yao. Hakutaka kwenda na kasi yetu sisi ya kujua kwamba sio mbaya kugezea mtu anapofanya kitu kizuri. Viongozi wangu mimi wa Simba Sports pamoja na mwekezaji wetu kwa kifupi walifanya usajili mzuri na walifanya mambo mazuri usajili waliofanya. Sasa wenzetu wakaona tukichukua wale wachezaji ambao wao wamewaacha, ambao kama mimi wale nilikuwa siwapendi, yani kwa tabia zao na mwenendo wa uchezaji wao tu. Japo wengi walikuwa wananibeza na nini, oh bwana wewe hivi na hivi na hivi, hawa ndio wanafaa. Lakini sasa hivi wote tunaongea lugha moja. Na namshukuru sana Mungu wangu, watu wote sasa wote tunaongea lugha moja, wamelielewa lile ambalo mimi nilikuwa naliongea kwamba hawa wachezaji age yao kochi na babu je. Wao watani kama lile dirisha kubwa wangelifanyia usahihi, wangefanikiwa kwenye mashindano ya kimataifa. Alafu nilichoshangaa mimi, walishajijua kwamba wanakwenda kucheza klabu bingwa. Klabu bingwa kwao haijaja ghafla, imekuja kwa tahadhari zote na dirisha la usajili lilikuwepo, kwa walikuwa wanapaswa wangefanya usajili wenye quality ya hali ya juu, wakashindwa. Matokeo yake wale wachezaji kwetu sisi ambao tayari umri ushakwenda, ambapo nampa pole kwanza huyo Mheshimiwa Ridhiwani, nampa pole sana, maanake katika watu wa watani katika mtani, naye ni mtani kweli kweli, na matukio kama haya kwake anakuwa sio rafiki, na naendelea tena kumpa pole Mheshimiwa Ridhiwani, Baba Aziza, kwa haya yaliyotokea, mfumo walioanzisha yeye akiwa utumishi kule wa PEPMIS, mfumo walioanzisha yeye akiwa utumishi, mfumo wa PEPMIS, haya ndio yanayowazibu timu yao.
Mambo ya umri hayo sasa.
Mheshimiwa Ridhiwani kweli ni mchapakazi hodari na alishaligundua mfumo alioanzisha akiwa utumishi wa PEPMIS kwamba umri wa kustafu kama umepitiliza, ile PEPMIS haikusomi, inakukataa. Kwa wao sasa watani wakachukua wachezaji ambao tayari kwenye ule mfumo ushawakataa, wakaona watafanikiwa. Matokeo yake haya ndio yaliwakuta. Walishindwa kwenda na slogan ya Mheshimiwa Ridhiwani, ile mfumo wake wa PEPMIS. Namshukuru kwa ile aliyoligundua. Watu kishapitia umri, umri umepita kweli kweli, yani shughuli shamba tena na mvua. Napongeza kwa leo na nampa pole sana, nampa pole, ndio football jinsi ilivyo. Yeye ni mtu wa football, anajua wamejikwaa wapi, wajipange kivipi na maisha yatakuwa yanaendelea. Kingine ninachotaka kuwaambia hasa Watanzania kwa ujumla, hasa sisi ambao ni mashabiki, tusiende na miemko. Kimataifa wanapofungwa watani, ujue tumefungwa wote, ujue tumefungwa Tanzania, ujue ile Algeria, tunaongelea Algeria, hatuongelei ile timu kule, na wanasema tumefunga Tanzania. Kwa hili sasa mimi nacho ushauri wa bure tunachoambia watani, kwa dirisha dogo nitakuwa nitadanganya hapo, huwezi ukapata quality ile yenyewe yenye ubora, utakuwa umeokota tu barabarani kivile basi. Hapa kidogo utakuwa umebugi step. Mechi zinazofuatia sio mbaya, wote wakawa wanapaki lori. Yaani mechi zote wapaki lori, wasikae hata mstari wa kati kwenda mbele.
Yaani hizi mechi nne zilizosalia kwenye kundi
Huo ndio ushauri wa bure nao hapa. Bora wapaki lori wasiende mbele, watazidi kudhalilika.
watapata vipi sasa matokeo?
Bora wapaki lori, kwa sababu wakipaki lori kwa mechi zilizobakia wataambulia angalau pointi moja moja.
Ina maana pointi 4 sasa. Sasa pointi 4 hawafikii malengo ya kwenda robo finali,
Hizo zitasaidia mbele ya safari, nao watakuwa wameingia kwenye historia naye kidogo walifika hatua hiyo.
kwamba
Lakini wakilazimisha wakatafuta pointi zingine watazidi kuwaumiza.
Mashabiki
Watu wanaumia, unajua watu hao wanaumia kwa kweli, maana wale waje
lazima umie kaka, kufungwa sio kitu cha mzaa mzaa kaka.
na hii haijawahi kutokea, sio kwa wao, kwa timu yoyote ile duniani haijawahi kutokea.
Kwamba unafungwa mechi ya kwanza, unafungwa mechi ya pili.
Kaka, kwanza wameanza kufungwa na Mwarabu wa Chamazi. Mwarabu wa Chamazi.
Huyu Azam Football Club naye mnamhesabu kama Mwarabu?
Mwarabu wa Chamazi. Mwarabu ule Chamazi, Balesa wapi? Si Waarabu wale, haujui? Hujui kama Balesa Mwarabu?
Kajua asili ya Wahindi wale.
Wakatoka na Waarabu wakaenda kukutana na nani?
Tabora.
Waarabu wa Tabora. Unajua Tabora Waarabu ndio walipovamia Tabora, unalijua hilo? Wakakutana na Waarabu wa Tabora Toba Ilai. Hawajalizika tena watani, wakaenda kukutana na Mwarabu wa Sudani.
Wote hao Waarabu.
Waarabu wale tende aliwa. Hawajatulia, Mwarabu wa Algeria. Sasa watani na Waarabu wana urafiki nao gani? Mimi sielewi. Sisi Simba na Waarabu ndo miaka ile ndo walikuwa watu wetu, na sisi Waarabu ndo wazilishi wale kipindi kile wakina Luwei wale wenyewe. Luwei unaposikia Simba kwanza kuvaa viatu, Simba kwanza kupanda aeroplane kwa ajili ya wale. Sasa hao urafiki wao na Waarabu tangu lini? Target nachotaka tukuambia hasa mashabiki wa watani wangu, kwanza nawapa pole sana na wakae waelewe mpira sio mdomo, japo walifikia hatua kumaliza maneno, wengine wakasema kwamba na Mungu eti awaletee malaika toba ilahi pale ndo walibugi step.
Ndio wanaweza kuwafunga.
Sasa kama Mwenyezi Mungu alikuwa anasema waletee malaika, Mwenyezi Mungu hajaleta malaika. Wale Waarabu wa kule Chamazi walimleta mtu mmoja tu ana jina ile, si Jibril nani, yeye akamwambia basi ngoja Jibril kwanza, hebu aonyeshe tu wewe.
Jibril.
Yeye lenyewe lile.
Maana ile jina pia Jibril
Baba kama unavyoona sio kina Moses, majina yenyewe haya.
ya kinabii nabii.
Sasa Jibrili wazazi wake bwana wewe jina la Jibrili, Gabriel ujue. Kama unaelewa Baba ndo yale pale.
Gabrieli
Waangalie na maneno wanaongea.
waweke mipaka,
Wasimalize maneno.
akiba ayozi.
Na hata wanaotunga tunga nyimbo itoba ilai sasa hivi hata ile nyimbo zao zinaumiza. Mimi sikufichi bwana, mimi mamangu mzazi bwana yuko upande wa utopolo bwana.
Yanga hii unaifungaje?
Leo na siku ya ngapi tangu apate ile matokeo, kila nikimpigia simu mamangu atapokea simu yangu. Anaona kama mimi kama ndo wale Waarabu.
Mama mzazi
Anaumia kweli mamangu. Wajua wanamuumiza mpaka mama yangu ana raha
akupokelei simu bana. Yanga bana, wajitahidi bwana.
kwa wanayoyafanya. Kwa kweli hicho wanachokifanya
Kuna maradhi yasiyo kuambukiza pia.
tangu Tanzania tumepata uhuru. Tangu Tanzania tumepata uhuru. Hii haijawahi kutokea. Haijawahi kutokea kwetu sisi Simba Sports wala kwa timu ya aina yote Afrika Mashariki na Kati.
Lakini vipi sasa twende kule Konstantini ambako leo hii mnyama Simba Sports upo dimbani pia yeye mwenyewe kuzisaka alama tatu kama ambavyo Konstantini pia wanashuka kwa ajili pia ya kupata alama tatu kutoka kwa mpinzani wao Simba Sports. Yako matarajio yamekaa vipi kwa 90 dakika, ndugu yangu Pasi Milioni?
Awali yote kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu, nawashukuru sana wana Simba wenzangu wote, akiwepo Shabani Mpira Pesa, wakina Juma Mwagamaji, Juma Vejezi, Mudi Sholopweke, Jabu Hamisi Engineer, Mau Kigamboni, Mrisho Transporter, Kamanga Feri. Ijumaa hii waliingia misikitini
Kuswali.
kwenda kuomba dua, kuiombea familia zao na kuiombea timu yetu, na wale wanaotutakia mabaya basi Mwenyezi Mungu awaadhibu. Nawashukuru sana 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 kwa hicho walichokifanya, kwa nawapongeza sana, nawashukuru sana. Na kaka yangu yupo Dar es Salaam, Said Seif, mzee wa Homan yupo.
Wa Oman huyo. Ulisema anakupa mbinu mbinu kidogo za Waarabu.
Juma Katenga Dodoma. Ijumaa Waislamu wa Simba Sports wenye mahaba Simba wengi sana walifurika msikitini sana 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 sana.
Poromosha vitu vyao hapo.
Na sisi wengine leo Jumapili kama unavyoona mzee wa mipasi milioni miaka 12 na miezi 6, na leo Jumapili ya tatu bila kukosa hata Jumapili moja.
Bana, rekodi unazidi kuiandika hii.
Nikipiga ile inayekuja tayari na miezi 7.
Watu wanachukulia poa poa, unaweza kaingia kwenye kitabu cha rekodi ujue.
Na miezi 7. Naingia na miezi 7 inayokuja hiyo.
Miaka 12 miezi 7.
Hiyo itakayekuja.
Maana hapa sasa hivi una wiki 3.
Kwa Mungu kama Mungu atanikai.
Miezi 6 wiki 3.
Kwa hiyo nyingine sasa. Hiyo nyingine sasa hiyo ya kuanzia na miezi 7 na Jumapili moja nitaenda kuisaidia Kasdero Kagera.
Oh.
Afu hiyo nyingine sasa ya tarehe 20 ngapi ya pili hiyo nitaenda kuisalia Tabora kwa Waarabu wa Tabora wale unajua.
Ah, kaka.
Nikiwa na mpira pesa hiyo.
Wazee wa nyuki. Wazee wa nyuki wale.
Ndio maana yake. Zote hizo na naendaga na ratiba, najua timu ikiondoka hii Algeria ilikuwa niondoke. Lakini timing ya
Sema ndege ya Shabani haifiki kule sasa. Maana chupa lake la chini, si unajua?
kule hatuendi na uso wa kima. Aeroplane kule. Sasa mwendo wa aeroplane nikawauliza kwanza semaji langu la CAF Ahmed Ally, so masponsor kusafiri wapo. Kiangalia mimi si balozi wa grant wako watu wengi wadau mbalimbali. Bwana unataka kuruka kwa aeroplane unaruka kama kawaida.
Angalia hapo kuna kina
Rampart Electronic wako wengi. Sasa unaangalia ratiba yangu leo ningefeli kuingia kwenye ibada, na mimi saa yangu ya kwanza nimeulizia pale Constantine na kanisani ni kama hapa na Kigoma kidogo ingekuwa.
Rekodi ungeiharibu kaka.
Kwanza namshukuru sana mtaalamu wetu wa kwenda kuanza kusoma ramani kila kitu, wa kusoma ramani kujua Simba itafikia wapi itaishia wapi.
Oh, Gasco
Kwa hiyo
Basi mtaalamu huyo.
basi mtu bingwa sana, mtu mjanja sana, aliniambia pasi milioni huko hakukufai, kanisa lako Katoliki na hapa mbali.
Inabidi uchukue aeroplane.
Na wewe sitaki ratiba yako iharibike, kwa hiyo nataka utulie. Nikamwambia, akamwambia ukitaka sawa, Mo anaweza kukuchukulia hata kile kichata kile. Kichata kitoka Constantine kiende mji mwingine, lakini kamba hiyo itakuwa ni hiyo, itakuwa israfu, ndio tunatumia hela ovyo ovyo.
Mpaka kanisani.
Kwa kweli kuelekea kwenye mechi yetu ya leo, nawashukuru sana kama nilivyokuambia wana Simba Waislamu na wengine wa Kristo leo tulioshiriki ibada, kwa kweli nimefarijika, nimefurahi sana. Mechi yetu kwa nyepesi, ni mechi ya shirikisho. Target yetu na Simba tuingie finali, tuanze nusu finali tuende finali shirikisho. Kwa taarifa nilizozipata kwa kupitia kocha wetu Fadlu David Guardiola Mwembamba, kupitia jopo la madaktari wetu Edgar na jopo lake zima kwa ujumla, technical bench kwa ujumla, taarifa mpaka mazoezi ya mwisho wa jana, kikosi kilikuwa kiko salmini, hakuna majeruhi ya aina yote. Kwa hiyo itategemea kikosi kitakavyopangwa kwa nguvu zake Mwenyezi Mungu. Nategemea Tanzania, Mungu akitujalia, tunaweza tukailetea heshima nchi, tukamletea heshima mama yetu kipenzi Samia Hassan Suluhu, mama wa watu, kipenzi cha Watanzania.
Bana, Simba Ulaya huyo, pasi mingi mingi, matarajio yake ni kuitoa Tanzania kimasomaso katika mchezo wa hii leo shirikisho barani Afrika. Mnyama yupo ugenini kukabiliana na CS Constantine majira saa 1 kamili za usiku. Simba Ulaya huwa na misemo yake ya kuachi hivi hivi, amalize na hilo ambalo atataka kumaliza nalo kabla hatujamwacha na Jumapili yake kusubiri timu yake ya wekundu wa Msimbazi kushuka dimbani kupata kile anachokitarajia katika zile 90 dakika. Ndugu yangu, leo unawaacha vipi? Ni kichwa cha nyoka kibebi mzigo au paka ana banda?
Hapana, mwenye kiranga apewi pole.
Leo ndo naondoka hivyo kaka.
Mwenye kiranga apewi pole.
Amejitakia mwenyewe.
Ndio maana yake, mwana kulitafuta mwana kulipata.
Vipi huko kwenu wananchi, hali ipoje? Tupo hapa Magomeni Mpira Pesa na tumepata mengi kutoka kwa Shabani Mpira Pesa pamoja na Simba Ulaya, pasi mingi mingi. Tusubiri dakika 90 zitatujuza hasa ni wataendelea kutamba hivi wanavyotamba au kutakuwa kuna mengineyo. Sema asalamu alaikum na nikutakie weekend njema. Pole kwa wananchi, endeleeni kutulia, kuna mechi nyingine ambazo zinafuata, pengine labda matumaini yakarejea kwa Young Africans kutinga hatua ya robo finali. Langu jina ni Jafet Mipango, mwenzangu kwa upande wa kamera ni Augusto Tabibu. Hii ni Wispoti TV. Asalamu alaikum.